Wakati zoezi la utoaji wa chanjo ya polio likiendelea nchi nzima, mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu leo tarehe 20 ya mwezi wa 5 ametembea katika kituo cha afya Ilembo kuweza kuona wananchi wake katika wilaya hiyo ni kwa namna gani wamejitokeza kuwapeleka watoto wao walio chini ya umri wa miaka 5 kupata chanjo hiyo kwa ajili ya kuwakinga na ugonjwa wa polio. Akiwa katika kituo hicho cha Ilembo, Bi Jamila amewaasa wananchi wa wilaya yake kujitokeza na kuhakikisha watoto wote walio chini ya umri wa miaka 5 wanapata chanjo hiyo, kwani haina madhara na tayari watoto wake nao wamekwisha kupata chanjo hiyo.
Hii chanjo ni ya kitaifa na inatolewa kwa siku tatu. Imeanza kutolewa toka tarehe 18 na itahitimishwa kesho tarehe 21. Bahati mbaya tarehe 18 hatukuwepo wote. Lakini nikaona na mimi nisikae nyumbani nikisubiri tu kama wananchi wengine wanavyosubiri, kwa sababu hii kampeni inapita nyumba kwa nyumba. Nikaona niende kwenye kituo changu hapa kwa sababu ni karibu, niangalie, je, wananchi wapo? Hii chanjo wana mwamko nayo, kwa sababu sio chanjo mpya. Mimi mwanangu huyo hapa nimetoka kumpa chanjo mwezi uliopita, alikuwa amemaliza. Lakini kwa kampeni hii haijalishi mtoto awe amemaliza awe hajamaliza, wote wanatakiwa kupewa chanjo, watoto wote walio chini ya miaka 5. Naye mwingine huyu hapa, huyu ana miaka 3 kasoro, huyu naye alishamaliza hizi chanjo za polio. Lakini kwa kumjali na kuthamini watoto, nikaona ni vizuri watoto wakapate hii chanjo. Kwa hiyo nitoe rai kwa kina baba, kwa kina mama, kwa walezi, kwa wazazi wote wa wilaya Mpanda. Hii chanjo ni muhimu sana kwa ajili ya watoto wetu. Mtoto asipopata hii chanjo anaweza kupata maradhi ya kupooza na hawezi kupona tena, ama ukampoteza kabisa mtoto. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, hii chanjo kama hujafikiwa, nenda kituoni mwenyewe, kwa sababu chanjo ni bure. Serikali ya Mama Samia imeleta chanjo bure kwa ajili ya kuwakinga watoto wetu, na hii ni kutokana na tatizo ambalo limegundulika nchi jirani, kawa na ugonjwa wa polio, kwa sababu tuna mwingiliano mkubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akachukua hatua za kuwakinga watoto wa nchi ya Tanzania. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hii chanjo ni bure, na mkahamasishe na wenzenu huko, watoa huduma wetu wanapita nyumba kwa nyumba. Basi baada ya kusema hayo, na mimi muone basi kwamba na mimi kiongozi wenu hii chanjo nimeiona, nimeielewa, kwa sababu sio kitu kipya. Kwa hiyo na mimi watoto wangu watapata chanjo.
Kwa huduma kama hii hapa, mi naona ni nzuri na ingeendelea watu kupewa elimu siku hadi siku ili wazoee hiki kitu, kwa sababu kwa mfano kama mimi nimezoea kuja na mke wangu toka wakati akiwa mjamzito. Kwa hiyo hii kitu nishazoea kuja kliniki na nini, kwa hiyo naona vitu vya kawaida na ndio maana napata uelewa wa vitu vingi. Kwa hiyo naona swala la kawaida sana kuja kliniki, umeona? Na mtoto wangu anapofikia rika fulani la kuweza kumbeba kwenye pikipiki mimi mwenyewe na kuja naye mwenyewe pasipo kuja na mama yake. Kwa hiyo naona tu ni elimu endelee kutolewa zaidi, yaani wajitume tu watu wa afya kusambaza elimu ili watu tuzidi kwa sababu kila mtu ana uelewa wake. Mwingine anambia oh, nikimchanja pengine anaweza kupata madhara na nini, lakini hamna, sio hivyo, vitu vya kawaida tu, umeona? Yaani ni unapomchanja ndo unamkinga kupata madhara ambayo unaweza kusema kwamba ukimchanja anayapata, lakini ukimchanja ndo anakuwa salama zaidi. Wajitokeze tu, wasione aibu, hasa kwa sisi wanaume wengi tunaonaga haya kuja kliniki, si unaona si nini, hivyo vitu vya kizamani vimeshapitwa na wakati, ni kujitoa tu kuja kliniki, swala la kawaida tu, yani haina shida yoyote.
Chanjo ya polio imeanza kutolewa nchi nzima tarehe 18 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2022, huku zoezi hilo likitarajiwa kuhitimishwa tarehe 21 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2022.